Kwamba kuna kitu kizuri kinakuja. Si unanielewa?
Yep.
Numbers is a pattern. Kwa sababu zile namba unazoziona ndio hela. Hela sio zile karatasi.
Yep.
Hela ni numbers. Na ndio maana dunia sasa hivi wanataka hizi karatasi wazitoe. Tuwe tunatumia simu, card, yani tusitumie cash. Kwa sababu sasa hivi tumebadilisha hela kwenye namba.
Sure.
Umeelewa? Kwa hiyo unapopita sehemu unakutana na namba zinajirudia, usipuuze. Is a message. Ni message hiyo unatumiwa na universe kwamba kuna kitu kizuri kinakuja.
Sahihi.
Vipi unakutana na namba mdogo wangu?
Ndio. Nitakuja DM WhatsApp moja kwa moja.
Unakutana na numbers zinajirudia, unaenda kuokota hela au unalipwa na YouTube.
Bado hatujafikia vigezo, bado hatujafikia vigezo. Sijui, I just don't know.
Muda wote huu hujapata watching hours.
Watching hours sijapata bado, bado kidogo sana, bado kidogo sana. Alafu nilifanya violation, that's why siku hizi na stream Twitch peke yake, kwa sababu kule nilifanya violation, nikistream tu nipo kwenye possibility ya kuwa banned na YouTube.
Kwa nini?
Nilifanya gambling, niliongelea issue ya gambling kwenye stream, kumbe ni kitu ambacho nime violate policies. Kwa hiyo wakani warn mara ya kwanza, mara ya pili ikajirudia tena, kwa wakani warn na warning moja tu ambayo niki violate any policies moja, YouTube account itaenda.
Mbona wasenge na wao ulivyosema tu hiyo nani wameshanipiga restriction.
Nimeona sasa YouTube waliblock kabisa vizuri, that's why nimesimama kwa sababu I like the account, nimetumia nguvu kubwa almost mwaka mzima kupush mpaka pale ilipofikia, afu nipoteze hivi. Kwa hiyo nimeacha zile violations zitoke, zikitoka pale studio then nitarudi kuendelea kustream YouTube. Yep. That's it.
Wako nani hao? Wako lada.
Wako strict sana wa jamaa kwenye hizo issue.
Inakuwa hawalipi hela hao.
Yeah, sure.
Naona hawa wasenge wanajitangaza kwenye chaneli zetu wanapata hela alafu hawalipi.
Alafu hamna namna gani?
Malipo hayaingii. Ehe, swali la mwisho mdogo wangu. Usije ukatoka hapa afu ndo kaanza kujiuliza. Bonjour, bonjour. Bonjour, bonjour. Mola, network yako vipi mdogo wangu?
Dunia maji robo tatu ya dunia wewe Buju.
Yaani mimi nitatengeneza wasanii, sio nita collaborate nao.
Yep.
Na kufanya hivyo ndo nikamleta Pipi Jojo, nikamleta Scorpion, sasa hivi yupo Chocolate.
Yep. Yep.
Wanaweza wakaja wasanii wengine, haijalishi watakuwa wananisema vipi huko, watazingua, watafanyaje, nimewaleta lakini.
Alright. Hapo hapo nataka niingizie swali jingine hapo hapo. Na ni criteria gani unaitumia kuweza kumraise msanii aweze kuingia kwenye lebo yako?
Yaani?
Ni criteria gani ambazo unaziangalia, vigezo vipi ambavyo unaangalia msanii fulani kwamba huyu msanii anaweza akanifaa kwenye lebo yangu namchukua?
Okay. Cha kwanza mwanamuziki mpaka nimchukue mimi awe na discipline ya hali ya juu, kwa sababu mimi ni mtu fulani ambaye naweza nikajua kitu kabla hujakifanya. Yaani nimekaa na watu wengi, nimesoma akili zao, nimesoma psychology. Kwa hiyo Nikikaa na mtu najua kabisa huyu fake, huyu real. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo kabla sijachukua msanii lazima niwe na uhakika na discipline yake, kwa sababu anaweza akawa na kipaji kikubwa, lakini kama hana discipline hawezi kwenda popote. Hata mimi nitumie hela yangu kiasi gani, lazima atafeli
Yep. Sure.
kwa sababu ya discipline. Na discipline inakujaje? Wasanii wengi mwanzo anapokuwa anataka kutoka, anakuwa mnyenyekevu, msikivu, ananyenyekea, hata mashabiki anawaomba, jamani, naomba mfanyeni content, nimetoa video. Lakini akipata jina tu kidogo tayari anaanza kuvimba,
Ajisikia.
umeelewa? Anaanza kujisikia. Sasa mimi sijataka kutengeneza mwanamuziki wa design hiyo. Kwa hiyo kabla sijampa mkataba, nakaa naye kwa muda, naanza kufanya naye kazi, nampa umaarufu, nikishampa umaarufu naanza kumwangalia sasa kwamba okay, baada ya kufikia hiki kiwango anabadilika au bado ni yule yule, kabla sijampa mkataba, kwa sababu mkataba wangu ni wa miaka 10.
Yep. Okay.
Kwenye hiyo miaka 10 umekula nini, umelala wapi, unaendesha gari gani, umevaa nini, unaumwa, kila kitu ni juu yangu.
Kiko chini yako wewe.
Yes, sasa siwezi kumsaini mtu miaka 10 hana discipline. Tayari mimi ndo ninapata loss, sio yeye.
Sure.
Na namsaini mwanamuziki ambaye ni malaya, labda ana tabia za kimalaya, ananichafua. Unaweza kukuta siku nimekaa nakuta leaked video, alikuwa anafanya mapenzi labda huko na ya jinsia moja, labda alikuwa anafanya nini, tayari kashanivua nguo mimi, sio yeye.
Sure. Sure.
You know what I'm saying?
Yep.
Kwa hiyo kabla sijamsaini msanii, nampa umaarufu kwanza, alafu naanza kuangalia mienendo yake.
Okay.
Kwa hiyo Chocolate nimekaa naye miaka 3, yuko chini huko ana nini, anaendelea anajitafuta anafanyaje, lakini niko naye namwangalia. Na hata nilipomtambulisha nilikuwa sijampa mkataba.
Miaka 3.
Nimekuja kumpa mkataba juzi, wakati ndo hiyo nyimbo ya Chino na yeye inataka kutoka, ndo akapewa mkataba sasa kwamba oya, tumejiridhisha una kipaji, una nidhamu na umetulia, chukua mkataba, lakini kwenye maelekezo haya utakiwa kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Umeelewa?
Sure.
Yeah, niulize swali lingine.
Maswali nadhani mawili mengine ya mwisho. Nani alimuinspire chief huyu kuwa chief huyu? Mhm.
Very tough question. I don't remember.